Yesu, ninapenda huyu Yesu, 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 huyu Yesu rafiki mwema. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Bwana yu juu yangu asubuhi ya leo na amenipaka mafuta ili kwamba nitangazie taifa la Bwana kwamba haijalishi unapitia muda gani, haijalishi ni changamoto, ni safari, ni nini umepitia, kwamba haijalishi una nini, umefanya nini, lakini habari njema ni kwamba asubuhi ya leo Mungu alisema nikutangazie kwamba hata kama wewe ni mdhaifu kiwango gani, hata kama umefanya dhambi kiwango gani, hata kama unasema bado muda hujafika ya kupea Bwana maisha yako, lakini habari njema ni kwamba Yesu anakupenda. Haleluya! Yesu anakupenda bado. Umeelewa hiyo? Yesu bado anatupenda. Nakumbuka tuna unabii wa mwaka ambao unasema nini? Huu ni mwaka wa neema. Huu ni mwaka wa neema. Na kutabiria kwamba mwaka hautaisha 2025 kama haujaona ushuhuda. Watu hawajaelewa. Hii ni unabii wa kanisa ambao tunaenda nao mwaka mzima, 12 months. Tunabaki na miezi ngapi? 4. Miezi ile inabaki kitambo ishe 2025. Hakika tunatangaza kwamba hautaisha kama haujaona makuu ya Bwana. Hautaisha kama hujapata ushuhuda. Hautaisha kama haujamshuhudia Kristo. Watu wanashangaa mpaka nanirudisha huko mbele sana, wakati nabii anatabiri saa kama na hii, kesho chakula kizuri kitashuka bei. Akida akasema haiwezekani. Akamwambia, kwa sababu haukuamini, chakula kitakuja, utakiona, lakini hautakula. Haleluya, hautakula. Maneno ya Mungu inabaki yale yale, ina depend umevuruta aje imani na Mungu. Chakula kilifika, jamaa ameona, akakimbia aende akule. Bahati mbaya akajikwaa, watu wakamkanyaga, akakufa. Chakula hakukula. Na kutabiria 2025 kabla aishe, utaona makuu ya Bwana. Hii ni madhabahu ya Ebeneza inayozungumza hapa, ambayo Mungu tunayemwabudu ni sure bet. Woo. Hatupapasi. No, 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 no. We are not guessing. We are sure. Sure, sure. Pokea baraka za Bwana katika jina. Woo. Amen. Bado somo letu ni lile lile ambayo ni upendo. Sasa natamani Mungu atuvutie neema yake kwamba tusizungumze habari katika experience ya mateology ya nini ya tuache hizo matechnical kubwa kubwa katika kutangaza hili neno. Mic yangu iko chini sana, haina pesa. Lakini Mungu atuvuvie upako, neema, Just in a very short, short formula, in a very basic language, kwa lugha ya chini sana, ili tuelewe upendo ni gani tunaozungumzia. Bwana asifiwe. Mahali tuko tunaendelea tu kupanda kiwango. Tutasimama tusome Biblia. Leo nitatamani tusome, leo tutasoma sana, lakini tunasoma once, mara moja, kisha Mungu mwenyewe azungumze nasi. Msomaji wa kwanza, chukua barua ya Paulo kwa Wakorintho wa kwanza 13:13. Msomaji wa pili, kama unaandika utaandika, achukue Yohana wa kwanza 3:11 mpaka 14. Yohana wa kwanza 3:11 14. Papa Delfe, soma Wakorintho wa kwanza 13:13.
Wakorintho,
Msomaji wa pili, Brother Joshua.
lisons la Bible au nom de Jésus.
Yes.
Wakorintho wa kwanza 13:13 Biblia inasema, basi sasa dumuni, basi sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu,
Yes. Basi. Yes. Inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu.
na katika hayo
Miongoni mwa hayo tatu,
lililo kuu ni upendo. Amen.
ile kubwa sana ni upendo. Amen. Tukae. Habari tulizosikia ni habari gani?
Tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa sisi,
Tangu mwanzo. Tangu mwanzo kwamba tupendane sisi kwa
tupendane.
Kwa sisi.
sisi.
12.
Yes.
Si kama Kaini
Sio kama Kaini alivyokuwa kwa ule mwovu,
alivyokuwa kwa yule mwovu, akamuua ndugu yake.
akamua ndugu yake Abeli.
Naye alimuua kwa sababu gani?
Sababu, kuna kitu nataka nipiki kwa kila verse. Sababu, sababu, sababu. Twende.
Kwa sababu ya matendo yake mabaya,
Kwa sababu ya matendo yake mabaya,
na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
ndugu yake yalikuwa ya haki.
13.
Yes.
Ndugu zangu, msistaajabu ulimwengu ukiwachukia.
Ndugu zangu, msishangae watu wawachukie.
14 na mwisho. Sisi tunajua ya kuwa tumepata toka mauti
Tunajua tumepita katika mauti mpaka
kuingia uzimani, kwa maana twawapenda ndugu. Yeye asiyependa akaa katika mauti. Amen.
Yeye asiyependa amehukumiwa. Amen.
Amen.
Somo letu la msingi, Yohana ngapi? 13:34, twende.
Yes. Tunaisoma katika jina la Yesu.
Yes.
Amri mpya
Amri mpya
nawapa, mupendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
nawapa, tupendane kama vile nilivyowapenda ninyi,
nanyi mupendane hivyo hivyo.
nani mpendane hivyo hivyo.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mumekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen.
Hivyo ulimwengu utambue kwamba nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu. Amen. Haleluya. Soma baba. Soma Yakobo 2:14. Yakobo 2:14. 14 utaruka 26.
Yakobo 2:14 Biblia inasema hivi.
Yes.
Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani
Ndugu zangu, Yafaa nini? Yes. Anayo imani
lakini hana matendo?
lakini hana matendo.
Je, ile imani yaweza kumwokoa?
Je, imani hiyo bila matendo yaweza kumuokoa?
Ikiwa ndugu mwanaume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa imani, mukatoe mukaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini?
Yes. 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 Yafaa nini? Ruka 26.
17 27 na 6 inasema hivi: maana kama vile mwili pasipo roho
26. Maana mwili kama hauna roho imekufa,
umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
na imani pasipo matendo imefanya nini?
Amen. Imekufa.
Haleluya.
Amen.
Rudilia Wakorintho wa kwanza 13:1 mpaka 3.
Wakorintho wa kwanza
Yes. 13:1 mpaka.
13 yake mstari wa kwanza, Biblia inasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za wamalaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Yes. Kama sina upendo.
Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo, si kitu mimi.
Yes. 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 Si kitu.
Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha masikini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo, hainifai kitu kabisa.
Nikitoa mali zangu zote. Yes. Yes. Kama sina upendo. Yes.
Upendo huvumilia, hufadhili.
Ufadhili.
Upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya.
Haujivuni. Yes.
Amen.
Amen. Sasa maliza na Yohana 4:8.
Yohana Mtakatifu sura 4 mstari wa 8, tusome pamoja. Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Yes.
Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria?
Yes. Unasoma Yohana 4:18.
18
Enda Yohana wa kwanza 4.
Yohana wa kwanza.
Yes.
Okay. Turudie nyuma kidogo.
Tasoma baadaye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipoambiwa nitasimama hapa, hata mimi nimeogopa. Na nikaambia mchungaji, somo hili ni ngumu sana. Kwa kweli, katika safari ya imani, ya Injili, ya wokovu, upendo ni somo kubwa sana. Sasa najiuliza swali niliposoma maandiko hii. Yesu anaambia wanafunzi, amri mpya ninawapea kwamba mpendane nini kwa nini. Amen. Sasa verse nyingine anasema hizi ni habari tulizozisikia tangu zamani kwamba ni lazima tupendane. Amen. Hata ukisoma Walawi 19:18 nasema penda jirani yako kama nafsi yako. Katika sheria za Mungu hapo zamani Hiyo sheria ama amri ilikuwa. Sasa Yesu anasema ni mpya. Hapo ndio akili yangu mimi nikaambia Mungu nataka unifunze kitu hapo. Amri ilikuwa, lakini Yesu anasema kwamba ni mpya. Kuna tofauti gani hapo? Ndio tutajifunza. Paulo anaandika barua kwa Korinto, anawaambia baada ya yote mnayoyafanya, huduma, karama, miujiza, kujitolea, kufanya nini kwa ajili ya Kristo, chini anasema bila upendo ni bure. Amen. Ati inatubidi sasa baada ya yote mambo haya matatu: 1, imani; 2, tumaini; ya tatu ni upendo. Sasa katika hayo matatu iliyo kuu sana kuliko zote ni upendo. Amen. Sasa Yakobo anasema imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Sasa hiyo upendo ni nini? Ndio swali. Swali yangu, hiyo upendo ni nini? Na hiyo upendo imekuwaje mpya? Hizo ndio swali zangu mbili. Mungu alifunza. Amen. Ukipewa nafasi leo saa hii uulize Mungu swali, utamuuliza swali gani? Just an opportunity ambayo imekuja tu, network inapanda. Bwana, kila mtu aulize Mungu swali. Utamuuliza swali gani? Uko nayo? Tukimaliza, just digest. Ufikirie, utakupa nafasi. Uulize Mungu swali. Mchungaji hatajibu. Sababu hiyo swali unauliza nani? Mungu. Mzee Israeli Delfe Boni hatutajibu. Lakini utauliza swali kwa sauti tusikie, Mungu asikie na yeye akujibu. Amen, amen. Sasa Wakorintho anasema 13:1 kushuka, hata nikitoa mali zangu zote. Sasa si imani ni matendo. Matendo ni nini? Ni kufanya hatua. Ama aje? Mtu akiwa mshindi unafanyaje? Unamsaidia. Yaani matendo sijui matendo ni matokeo sijui Mungu wangu. Nadhani umeelewa. Unisaidie kuelewa. Ni kwamba matendo tumefanya. Mtu alikuwa mgonjwa ukamponya. Alikuwa na njaa ukamsaidia. Yaani ukatoa hata mwili. Yaani inafika extent inabidi bakate mwili ama wakuchome juu ya mtu na umekubali. Lakini banakuambia it's bila upendo ni bure. Sasa hiyo upendo ni nini? Hiyo ndio swali yangu na niko nayo siku hizi. Mungu anifunze kabisa. Hiyo ndio swali yangu. Sijui wewe uko na swali gani? Upendo. Amen. Sasa Korinto kuna historia kubwa sana, hata kabla Paulo hajabeba injili huko zamani, unaambiwa ni nchi ukienda kwa mapi, iko kwa mapi ya nchi inaitwa Greece ama Ugiriki. Ukienda kwa continent unaenda huko ni Europe. Ni ka sehemu kako pwani, ni kama vile Mombasa, mahali kuna raha. Yaani huko kulikuwa hata slogan moja unaambiwa ishi kama Mkorinto. Ukiambiwa kula raha, kula wa mama, kula, kula, yani jitolee kwa kiwango unachokipenda. Sasa Paulo alipofika, Mungu amemwezesha Akasimamisha kanisa. Kanisa likabarikiwa na vipawa vya ajabu sana katika ulimwengu wa roho. Watu walitabiri, viwete vilitembea, wanabii yani hiyo sehemu ilikuwa nanuka tu Mungu. Mungu yani hata ukiambiwa simama, jinsi unakaa hapo, ruka juu, unaweza ruka juu. Kiwango cha kiroho kilikuwa hapo. Lakini alabsasi ya Paulo baada ya miezi 18 yako huko, vitu vikiharibika, watu wakatengana, kila mtu analeta hisia yake, kila mtu anaona tala yake. Huyu anasema mimi ni nabii, huyu ananena kwa roho, huyu anatafsiri ndoto, huyu yani ikawa competition, watu wakaanza tengana, huyu ni wa Paulo, huyu ni wa Apolo, hawa nao ni wa Yesu, hawa nao wanasema sisi. Mila ikaingia, wakaanza abudu sanamu, hekalu ikaharibika, utukufu wa Mungu katokea. Lakini hata kama utukufu ya Mungu ilitoka, talent ilibaki, talanta ya Mungu ilibaki, sababu Mungu akikupea talent anakupea free, hata utaboronga itafanya kazi. Umeona watu washakuwa wapagani, but akikwambia kwa jina la Yesu unapona, but ndani yake hamna. But uwezo anao alipewa na nani? Na Mungu. Hiyo kazi ilifanyika. Sasa Paulo alihuzunika sana, ndio akawaambia katika hayo mambo yote mnafanya ni nzuri sana, lakini inatupasa mambo matatu: imani ambayo tumesikia Injili, tukafanya maamuzi, tukampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, tukatangaza hadharani, tukabatizwa, tukaingia katika safari ya wokovu. Imani ikatuleta ndani ya wokovu. Tumaini ndani ya wokovu, tunatembea na ahadi za Mungu kwamba siku moja tutaonana macho kwa macho. Sasa watu wasipoteze tumaini, lakini katika hayo upendo bado ni kuu sana kuliko hayo. Kwa nini? Sababu upendo ndio dereva, ndio la busole, ndio nguvu, ndio pillars ya wokovu, ya tumaini. Unang'ang'ana ukitembea naenda kwa Baba. Upendo ndio inakusaidia. Unakutana na majaribu, unapoona Yesu, nitakuachia hapa, nguvu inakuja kwa ajili ya Yesu, sitaacha. Unang'ang'ana. Amen. Sasa swali langu ndani kwamba hii upendo ni, ukiangalia tofauti ya Agano la Kale na Agano Jipya ni kwamba katika sheria, Agano la Kale, upendo ulikuwa yani ni amri mtu anafanya sawa sawa na yeye, sawa sawa na capacity yako, sawa sawa na mali na nguvu, vile tu unataka, kiwango unaunda, unasaidia mtu. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? Lakini Yesu aliposema ni amri mpya, ikimaanisha tunapotenda tunatenda si kwa sababu yetu, but kwa sababu ya nani? Ya Mungu. Tofauti mbili. Ndio Yesu akasema ni amri mpya. Zamani ilikuwa upendo sawa sawa na uwezo wako, sawa sawa na vile unaweza, kwa sababu unajua tunaposema kumpenda Mungu, kuna watu kabisa wanajitolea, anaweza toa hata chochote alicho nacho sababu ya Mungu, sababu ya Mungu. Watu wanaweza, lakini sababu ya jirani yako, sisi kwa sisi, hapo ndio maswala Mungu anaangalia. So kwa hiyo Mungu anatufunulia nini? Yeye anapozungumza tendo ama upendo unatenda kwa jirani ama kwa ndugu yeyote, kitu cha kwanza kabla hujatenda, anaona kitu moja inaitwa nia.
Unatenda kwa sababu gani? Ukishatenda Mungu anaipokea. So ndio ukiangalia Yesu anaambia mitume ati na dunia ijue. Dunia ifanye nini? Ijue, sio kwa maneno, kwa matendo. Yani ni transition, unatoka unaruka, yani ni evidence in experience. Yani dunia ijue kwamba hakika hawa jamaa ni wanafunzi wa nani? Wanafunzi wa Yesu. Somo upendo, watu wengi kuna vile wameichukulia. Tunapofunza upendo wanaona hii ni ya Sunday school. Upendo hii ni ya watu ambao maisha imepiga sana. Unaona kuna watu maisha imepiga mpaka kiwango, yani wakisikia upendo wana refer message. Lakini upendo ni somo ya wakubwa, ni somo ya ukomavu ya watu ambao tayari wameshaingia katika transition ya safari ya imani ya wokovu wakielekea mbinguni. Watu hawanielewi. Watu hawanielewi.
Amen. Amen.
Upendo. Sasa narudi kwa swali zangu sasa mbili. Hii upendo imekuwaje mpya na kwa nini? Haleluya. Ni kwamba katika matendo imesema, yani nia yako ni gani katika kile ulichokifanya. Hapo ndio upendo unapimwa. Itakuwa exhibited kwamba iko tick ama iko fault. Nia kwanza. So kwa hiyo ukijitolea kwa ajili ya mtu na kwa utukufu, yani unaona Mungu ndani ya kile unatenda kwa ndugu, imetikiwa, hiyo ni upendo. Lakini wengi wanajitolea, wengi wanatoa, wengi wanatenda, lakini katika nia ya kujenga majina zao, sifa zao. Hiyo baada ya yote Mungu anafanya X. So upendo, kabla hiyo upendo wa Kristo, Mungu kwanza anaona nini? Nia. Nia. Why? The motivation behind for you doing what you are doing. Mnanielewa? Jo, Biblia inasema ati upendo hauchoki. Sababu umetoa kwa moyo bila faida, bila masharti, bila kuchoka, bila manunguniko, kwa amani, kwa utukufu ya nani? Ya Mungu. Tiki. Imepita. Tumejifunza kitu. So ndio maana nilitaka niseme kwamba tunatumia lugha fupi sana ya chini ili kwamba tuweze kuelewa hii upendo. So ukitoka hapa, ile tendo utatenda, swali moja ujiulize ndani, nia ni gani? Entere ndani ni gani? Kuna msichana ametolewa out na boyfriend. Sasa msichana naye akaona huyu jamaa simwamini, akaenda na rafiki yake, wakafika sehemu kama ni Cairo. Jamaa alipoona, umekuja tena na rafiki yako, umeharibu deal. So kwa hiyo mnataka nini? Kila mtu akachukua kile anataka. Akasema anapokea simu, vile ameenda hakurudi. Nani atalipa ile chakula? Wasichana hawana pesa. Ilibidi wanyang'anye viatu na kuambia mtaosha masahani mchana mzima kulipa gharama mmekula. Nia ndani ya huyo kijana ni upendo. Amen. Ni just simple example, lakini pia na wewe unaweza create yako, sababu Tunaamini Mungu tunapozungumza maneno ya Mungu. Kuna vile Mungu anakutoa, anakuvuruta, anakubeba katika ulimwengu wa roho. Tutakuwa tuko hapa kimwili, lakini wewe kuna mahali umepelekwa, unafunzwa, unafunzwa, unafunzwa. Tutakuja sema amen ukirudi. Tungali kanisani. Hivyo ndio Mungu anafunzanga watu kitofauti. Bwana asifiwe. Upendo, upendo tunayozungumza, na hakika tukievaluate kanisa yetu, hii upendo tunazungumza si maneno, ni matendo tunaojaribu kulingana na sisi. Haujawahi ona hapa kwetu upendo uko, upendo uko. Mimi nimeshuhudia hapa hii upendo ya kiungu iko. Haujaona baba, wewe haujashuhudia upendo hapa, yeah? Yaani kuna kitu moja imenifurahisha hapa mpaka saa hii natamani nifanye, yani kama ndalipa ndaweza, sitaweza. Yaani Mungu anaonesha jaribu yako kubwa zaidi ya kukumaliza, wanaambia huyu funga wiki kwa ajili ya nani? Ya huyu. Huyu jamaa anafunga kwa moyo kwa safi, nia ni moja, huyu jamaa aokolewe. Nia ni kwamba huyu jamaa afanye nini? Hiyo tu. Katika unajua kuna mambo mengine practical life, hii maisha tu tunaishi kawaida kawaida, unakuta kwa mfano wa mama, mama fulani nisaidie chonga, kesho unakuja nisaidie kitunguu, kesho mimi ndio bwana yako. Upendo tayari umeharibu swala. Because Biblia inatufunza unapotoa, toa, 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 tenda, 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 fanya, fanya, fanya bila kuchoka. Hata akikutukana inasema wewe vumilia. Yaani tujipime basi, tunawezana? Na kama hatuwezani, Mungu utuwezeshe. Maana bila uwezo wa nguvu za Roho hatuwezi. Ni kazi tu. Kuna watu, yani Mungu akikupenda, yani kuna vile ukipatana na Mungu akuvuruti, akufunze habari za upendo. Kuna watu walitoa mili zao sababu yetu, sababu ya Mungu na sababu yetu. Yohana anasema tulipita katika nini mchungaji? Katika kifo, katika mateso na mauti kwa ajili yenu, kwa ajili ya yenu. Yaani mitume hawangekubali kuresiste kama Yesu. Hii wokovu sijui ingefika aje hapo. Na kama ingefika na mastari zingine za mekanike, hata ladha itakuwa tu imeishi. Ni kama vile chumvi umwange mchanga wa kukorogea hiyo chai. Amen. Upendo, upendo. Biblia inasema Mungu ni pendo. Akafanya nini? Yohana 3:16. Kama vile hiyo ndio msingi ya wokovu katika habari zote za Injili. Kama vile Mungu akapenda ulimwengu akatoa mwanaye wa pekee, atakayeamini asipotee. Nia ndani ya mateso ya Yesu kwetu, yule ataamini hiyo upendo hatapotea, bali atapata uzima wa milele. So kwa hiyo tunaiga kwa Yesu katika kutendea watu. Yaani Biblia inasema mpende Mungu na nani? Na jirani yako. Yaani hakuna vile tutampendeza Mungu kama tusipoonesha kwanza kwa nani? Kwa jirani. So Yesu akasema kabla umpende kwanza penda nani? Tupendane sisi. Yaani kabla uambie Mungu nakupenda, Ala kwa nyuma. Unampenda ndugu yako? Ukifanya hivi Mungu atatubariki. Kwa hiyo kile tunaamini kwamba yule anayeishi upendo na kutendea kazi na kucommunicate katika asili ama environment naishi, watu hawatakuelewa, watakuona maybe umepitiwa hivi, lakini kuna watu walimpenda Mungu hata mali zao wakatoa zote, mili zao wakateza kwa ajili ya taifa, kwa utukufu ya Mungu. Amen. Tumejifunza kitu. Baada ya upendo, hata kama tutangangana kulinda wokovu, tumaini tunayo ya mbinguni. Ewa, direction yetu, Yesu anazungumza na mitume, anawaambia hivi. Yaani anawachia hadi kwamba naenda mbinguni kwa Baba kufanya nini? Kuandalia makao. Kwamba mahali mimi nitakaa, nanyi mtafanya nini? Nanyi mtakuwepo. Tukirudi kwa Paulo, inatubidi mambo haya matatu: imani ambayo imetubeba kwa wokovu, tunatembea na promise, yani promise, ahadi ambayo ni tumaini kwamba tutamwona Yesu macho kwa macho, ikimaanisha imani na tumaini vina mwisho. Siku tatu tamuona Mungu, imani inaishia hapo. Na tumaini nitamuona Yesu, sasa utamuona, tumaini inaisha. Ama hii sijaeleweka vizuri. Nimeeleweka kweli? Imani na tumaini viko na mwisho. Kazi yake tu kutusaidia katika hii ulimwengu tunaishi ya ugenini. Lakini tukiingia tu mbinguni pa imani inaisha. Hatuta mbinguni hakuna mambo tena ya kuhubiri imani, oh, tumaini. Huko ni upendo unaendelea milele hata milele. Kwa hiyo focus yetu, focus, mtazamo ni moja tu. Bwana, katika kujitolea objective tu ni moja, nitamuona Baba macho kwa macho. Shetani ata make sure akufanye nini? Akuzuie, adevie mission. Lakini make sure, ambie Mungu, kwa upendo wako uniwezeshe niweze kushinda. Kuna mtume mmoja nikimaliza ambaye nimependa sana. Wa mitume wote walikufa vibaya sana, lakini walivumilia kwa sababu ya Mungu na sisi. Wako wanamchinja ngozi, si kwamba wamekufa, wanachinja mtu ngozi, wanamwambia kane Yesu, anamwambia mimi na Yesu mpaka